Naam, huku zikiwa zimesalia siku 4 kabla ya uchaguzi mdogo eneobunge la Kibra, mwaniaji wa kiti hicho kwa tikiti ya chama cha ODM Imran Okoth amepata uungwaji mkono wa gavana wa Kitui Bi Charity Ngilu na mwenzake wa Machakos Alfred Mutua.
Na Eliud Owalo wa ANC na McDonald Mariga wa Jubilee pia walikita kambi katika maeneo tofauti Kibra kujipigia debe.
Ni pilkapilka za mwisho mwisho za kampeni eneobunge la Kibra, chama cha ODM kikimkaribisha kinara wa maendeleo Chapchap Alfred Mutua na gavana wa Kitui Charity Ngilu, walioirai jamii ya Wakamba wakazi wa Kibra kumuunga mkono Imran Okoth.
Shetani afanye nini?
Viongozi hao Ukambani wakionekana kumkaidi kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka anayemuunga mkono mwaniaji wa kiti cha ubunge cha Kibra kwa tikiti ya chama cha Ford Kenya Hamisi Butichi.
Watu wanaenda wanatafutwa wawe ni project, wakuje waingie Kibra kama project, kwa sababu hawa wanatumika. Watakuwa wakiambiwa ruka, aulizi kwa nini anaruka.
This is a defining moment for us. Ili tuonyeshe ya kwamba tumekata kusema mtu yule ataongoza Kibra ni yule tumeonyeshwa na baba na hakuna mwingine.
Muende kule nyumbani, muende door to door.
Aidha, kinara wa ODM Raila Odinga aliwahakikishia wafuasi wake kuwa chama cha ODM kitahifadhi kiti cha Kibra kilichoachwa wazi baada ya aliyekuwa mbunge Ken Okoth kuaga dunia.
Sasa wanakuja na pesa ndogo, kuja namna hii, wanaitwa kama mtu ambaye anaita kuku. Ati kut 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 kut. Narushiwa mahindi. Sio? Lakini hiyo pesa wakileta, hiyo ni pesa ambayo imeibiwa. Kila Jumapili ya kanisa hii milioni ngapi? Kanisa hii anamwaga hapa, anamwaga hapa na pale. Na upande hii serikali imefilisika, kuna pesa. Hii pesa inatoa wapi?
Naibu Rais Daktari William Ruto akiahidi kuongoza jeshi la Jubilee siku ya Jumapili katika mkutano wa mwisho kabla ya kidumbwedumbwe cha siku ya Alhamisi.
Yule mzee wa bedroom sasa ameuliza usaidizi kutoka watu wengine, sijui chama gani, sijui chama gani, sijui kundi gani. Ukiona mtu ameuliza usaidizi kwa bedroom, ujue mambo kimeumana.
Na upande mwingine, eneobunge la Kibra kulikuwa na shughuli za lala salama kwa mgombea wa chama cha ANC Eliud Owalo aliyekutana na viongozi wa jamii ya Agikuyu eneo la Kenyatta Market na Akamba eneo la Mashimoni, akisema kwamba ataibuka mshindi tarehe 7 mwezi Novemba.
Mimi nikichaguliwa nitahakikisha kwamba kila jamii katika eneobunge la Kibra wakilishwa vilivyo katika CDF. Kwa maana sisi wote ni wana Kibra, si ndio? Sisi wote ni wana Kibra. Kwa hivyo lazima tuwe na inclusivity kwa maneno ya CDF.
Steve Shitera, Nipashe Wikendi.